Nafasi ipo kwa sababu vigezo ambavyo vinatakiwa kuwekwa ni vitu viko wazi tu. Unatakiwa ili kuandaa AFCON, kama unaandaa peke yako unatakiwa kuwa na viwanja 6 angalau. Viwanja viwili vyenye uwezo wa kuweka watu 40,000 na kuendelea, viwili watu 20,000 na vingine 15,000. Lakini pia miji inayofanyika AFCON inatakiwa kuwa na miundombinu hasa barabara za kupitika vizuri, lakini unatakiwa kuwa na 6 5-star hotels kwenye huo mji. Yaani kama tukienda pale tunaweka Arusha kwamba kuna hoteli za nyota 5 ziwe 6. Lakini sasa kwa sababu tunaandaa nchi tatu tofauti, yote hayo yanagawanywa ukiacha ya hoteli. Viwanja badala ya kuwa na viwanja 6, maana yake sisi tunatakiwa kuwa na viwanja vitatu vitatu. Kama mnaandaa kwa pamoja, maana yake mnabidi muwe na viwanja 8. Sasa tumewekeana na wenzetu kwamba tutakuwa na viwanja 9, kila mtu awe na vitatu. Kwa hiyo sisi tuna Benjamin Mkapa, tuna Amani ambayo inafanywa marekebisho sasa hivi na qualify, lakini tuna jenga stadium mpya Dodoma na nyingine Arusha. Kwa hiyo tutaamua hapo kulingana na matakwa mengine na vigezo ambavyo vimewekwa na CAF. Lakini Uganda na Kenya nao wanatakiwa wafanye hivyo hivyo. Lakini kuna deposit pia inatakiwa iwekwe kwa CAF na ambayo ni ndefu sana. Kama tungeambiwa tupewe mzigo huko huo huo peke yetu pia ingekuwa kazi kubwa. Kwa hivyo nikuhakikishie tunafanya kila lililo ndani ya uwezo wetu na possibilities zipo. Mimi nilienda kuongea na katibu mkuu wa CAF na wangependa sasa hivi Afrika ya Mashariki na yenyewe iandae AFCON hii ya 2027 kwa sababu haijawahi kutokea. Na the fact kwamba tunaenda kuomba kwa pamoja nchi tatu zote inatupa nafasi zaidi kuliko wenzetu wengi ambao wamekwenda kuomba hiyo bid.